Bado tuko Mbagala, kumbuka tunafanya hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili, Simba Sports Club akimwalika Al Ahli Tripoli ya kutokea kule Libya. Mambo yatakuwaje Jumapili? Tuko hapa kwenye hamasa na niko na Dr. Mohamed Hamis atuambie na yeye kuelekea kwenye mchezo huo, lakini mengi tutayazungumza hapa kupitia M15 TV, utamsikia bwana vibe kama lote.
Kama kawa Simba haina dogo kuna shughuli yake.
Uko vizuri?
Ukiona hivi maana yake shughuli ya Simba imeanza. La mgambo limelia, likilia ujue kuna jambo. Elie Mpanzu yupo Dar es Salaam na Jumapili usipokuja hutomuona.
Kweli?
Yupo Benjamin Mkapa Jumapili.
Ya kweli hayo.
Sehemu ambako nilikuwa nimekaa Dr. Mohamed Hamisi atakuwa amekaa hapa.
Sasa dokta, watu wanajiuliza usajili umemalizika, dirisha la usajili limefungwa, Mpanzu inakuwa kuwaje?
Elie Mpanzu tumemsajili, ataanza kucheza tarehe 15 mwezi wa 12, maana siku 60 zijazo ndio ataanza kutumikia klabu ya Simba. Jumapili, mark my words, Jumapili atakuwa Benjamin Mkapa pale. Na usipokuja umekosa content.
Anampisha nani sasa pale?
Ah, kwani hujui? Zaki.
Nani?
Hujui?
Mimi sijui.
Kipa yule anaondoka.
Cheupe. Na sasa hivi yuko wapi hatumuoni sasa hivi?
Amepewa pumziko kidogo, alikuwa na familia yake.
Sawa, lakini ujio wa Mpanzu kwenye kikosi cha Simba pengine anakwenda kuongeza nini? Kwa sababu ni Simba ambayo imekamilika mpaka sasa hivi tulivyoona performance ya.
Simba bado. Wewe unaona huu ubao bwela? Hiyo ndio maana ubao bwela. Yaani bado sisi tunatengeneza timu kwanza. Yaani tunataka National akija hapa anaomba maji ya kunywa afu apewe, tunampa masafi. Tunampa masafi.
Kwa Simba bado haijakamilika.
Simba ni timu bora, tunaendelea kusuka kikosi kuelekea kwenye ubora ule tunaotajiria. Kumbuka lengo letu mwakani tuchukue ligi ya bingwa barani Afrika. Nafikiri tutachukua chepesi chepesi. Yaani mwaka huu tuchukue shirikisho, mwakani ligi ya bingwa barani Afrika. Nafikiri jambo dogo. Kwa lazima tu wachezaji wenye quality kubwa, wenye viwango vikubwa, wachezaji ambao wataweza kutupa kile ambacho tunataka kwenye uwanja wote wa nyumbani na ugenini, tunapata matokeo. Ndicho ambacho mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji Mo akishirikiana na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ndio ambacho anakifanya sasa hivi, kutengeneza timu ya ushindani. Tarehe 19
Kwa
mtawahurumia Ngogo wa kijani.
mtawahurumia.
Mtawahurumia Ngogo wa kijani.
Sana kwamba na wenyewe wanajipanga kwa ajili yenu.
Ah, wana timu wale.
Hawana timu.
Timu hawana wale.
Wana nini?
Kikundi cha wahuni.
Imekuwa hivyo tena jamani.
Kabisa, kwani hujui?
Mbona mapema?
So ndio maana wamekimbia mjini hapa, wahuni wote wamekimbia mjini. Mji kabakia Simba baba lao.
Kwenye mji wake.
Kwenye mji wake ndio sisi hapa. Unaona balaa tunalifanya jana, tumefanya balaa Kibaha, wewe mwenyewe ulikuwepo. Mbezi Mwisho, Kibamba, Kimara pale tumefanya, tumechafua balaa. Leo tumekuja Temeke hapo, Temeke Stereo, tumeanza uwanja Taifa, leo tuko Mbagala hapa, tumechafua balaa sisi hao, na tunawaambia tunauza tiketi. Unaona tiketi za mzunguko zinakimbia saizi. VIPA zote tumenunua. Na mimi ndio msemaji wa Simba VIPA, unasemaje? Makofi kwangu basi.
Sawa, makofi kwako, lakini
VIPA zote zimenunuliwa saizi, hazipo. VIPA hakuna hata moja.
Mo, wanasema mpo kwenye kivuli cha kujificha kwamba mnatoa tiketi, sijui ukinunua jezi unapewa tiketi bure. Ni kama vile
Sio kivuli. Wana Simba ni timu pekee na wachezaji wanakwenda, mashabiki wao wanapenda kwenda uwanjani. Takwimu za N-card hazikosei. Ingia kwenye mfumo hapo. Saizi tumeuza tiketi za mzunguko zimerika asilimia 45. VIPA zimekwisha. Platinum zimekwisha. Unaona vizuri? Kwa hiyo ukichelewa mpaka saa 10 tiketi wewe hauna. Na sitaki unipiga piga simu, wewe daktari nataka tiketi. Ah, muda wa kununua tiketi sasa hivi.
ukinunua t-shirt
Unapewa tiketi
ndio hicho wanachokisema sasa.
kwamba
Wanasema kwamba mnagawa ila mnajiwekea kwenye kivuli hicho.
hiyo ni mwenyewe mzamini mwenyewe ambaye nisikilize.
Tutaamini vipi?
Hivi kwa mfano mimi saizi hapa nikiamua kuwanunulia washikaji wangu tiketi tatu ni vibaya?
Hapana.
Mimi VIP tuko watu 300, 540. Mimi nimetoa tiketi, tumenunua tiketi 540. Tumenunuliwa na washikaji wengine 30. Tuna maana tumeonga tiketi. Ni washikaji zetu
Hizo ni za shilingi ngapi hizo ambazo una 40,000 unanunulia washikaji?
40,000. Mimi nimetoa tiketi. Nimenunulia washikaji watu 40. VIP pekee tumenunua tiketi 540. Unafikiri si jambo dogo?
Sawa, dokta, tuzungumzie mchezo husika kwa sababu ndio kitu ambacho mnakwenda kukitazama bila shaka hata nyinyi mashabiki na mnataka matokeo ili muende kwenye hatua ya makundi.
Yes. Na wewe mwenyewe unapenda soka.
Of course. Tuambie Simba iende vipi ama ingie vipi kwa ajili ya kuwavaa wale hali, kwa sababu mchezo kama alivyosema semaji ni 50 kwa 50. Uwezo kusema Simba amefuzu moja kwa moja kwa sababu ipo nyumbani, lakini na wale bado wana nafasi ya kufuzu.
Mimi ambacho ningeweza kumshauri Mwalimu Davis Fadlu, kwanza awe ana game approach tofauti na ile ya away ambao ukiangalia away alivyocheza alikuwa more defensive, kwa press wasubiri kupata goli. Leo tunazuia nini?
Tunahitaji tupate matokeo wakati huo tunazuia, manake awe na mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao utampa option nyingi, option ambayo itampa nafasi ya yeye kuswitch kwenye transition zote, defensive transition pamoja na attacking transition. Hicho ndicho pekee ambacho mwalimu Fadlu Davids anatakiwa kuendelea nacho siku ya Jumapili, kuwashambulia kia dakika 3 mpaka 2 tuwe tunafika kwenye eneo lao, ili tuwatengenezee pressure kubwa, wajisababishie makosa wenyewe. Wakitengeneza makosa kwenye eneo lao la box, inakuwa rahisi ya sisi kuweza kufanikiwa kufanyaje kupata matokeo tunayotaka. Sisi tunachotaka kufanya ni kutengeneza nafasi nyingi za magoli na tusitumie vyema, ili wao waiwe rahisi kuingia kwenye mfumo. Kile ambacho sisi tunakitaka tuweze kufanikisha siku ya Jumapili. Hicho ndicho ambacho tunataka kukifanya, kwamba Mwalimu Davids awe mkatili siku hiyo, tuwapiga tabao 7 kama ambavyo tumewafunga Horoya Club Athletics, kama ambavyo tumewafunga Jwaneng Galaxy, kama ambavyo tumewafunga timu zote kubwa ambazo zimewasili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Itakuwa tofauti ama matokeo yatakuwa tofauti sana kwenu? Mwalimu akifanya nini au nini ambacho ni kikubwa zaidi inatakiwa abadilishe kutokana na kile ambacho amefanya?
Mimi nitamani Edwin Charles Balua aanzie nje. Kule kwa Barua Jean Charles akae kulia, alafu Mutale atokee kushoto, alafu amuingize Awesu hadi Awesu kwenye eneo la side 10, yani kiungo namba 10, eneo ambalo nadhani kwa ubora ambao wanao kiungo Awesu Benjamin Mkapa atatusurprise pakubwa sana. Alafu mbele kama kawaida Leonel Ateba anakuwa mbele, nyuma back four ile ile, defensive midfielders double pivot anakuwepo Yusuf Kagoma pamoja na Dibla Fernandes Mavambo kwenye lile lile eneo.
Nikushukuru sana.
Kila heri.